Na sasa tuangazie jijini Arusha. Wananchi wameshauriwa kupima afya zao mara kwa mara pindi fursa hizo zinapotokea ili kufahamu afya ya miili yao. Akizungumza na Upendo TV, mkurugenzi wa shirika la Health for Life Foundation Dr. Zebedayo Gunda amesema shirika hilo limejitolea kupima afya za wananchi wa kata ya Mto wa Mbu iliyopo wilayani Monduli bila gharama yoyote, na endapo watabainika kuwa na magonjwa waweze kupata matibabu mapema katika vituo vya afya. Amesema kuwa yapo magonjwa yasiyoambukiza na yanayoambukiza yanayoikumba jamii bila wao kufahamu, ambapo hugundulika katika hatua za mwisho na kumfanya mgonjwa kutumia gharama kubwa na wakati mwingine husababisha vifo. Na hapa ametaja baadhi ya magonjwa wanayotoa huduma hiyo ya upimaji.
Tulikuwa tunapima magonjwa ya macho, Presha,Sukari pamoja na ukimwi. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefanya kadiri ilivyokusudiwa na jinsi ilivyowezekana. Walikuwepo walioweza kujitokeza na kuonekana wana matatizo tukawasaidia, na pia kuna wengine ambao hawakujitokeza sawasawa, aidha kulingana na umbali waliko, wengine kwa sababu eneo hili hawakuelewa liko wapi, na wengine pengine kwa sababu ya shughuli mbalimbali, kwa hiyo wakawa wameshindwa kufika.
Naye katibu wa shirika hilo Anna Alvin ametoa wito kwa wakina mama kujitokeza kwa wingi kupima afya zao ili kujitambua, kwani wao wanategemewa na familia kwa kiwango kikubwa.
Nawahamasisha kina mama, japo kiwango kikubwa waliotokeza leo ni kina mama, bado nawasihi akina mama waje kupima afya. Kutokupima afya kunaleta mambo mengi katika jamii. Mama akiwa mgonjwa, mambo mengi yanalala, na tuko hapa tunatoa hii huduma bure kwamba watu wajitokeze kuja kupima afya. Ikiwa njema, mtu anafanya mambo mengi katika jamii, anafanya mambo mengi katika familia, kwa sababu afya inamruhusu kufanya hivi.
Wananchi waliojitokeza kupima afya zao wameieleza Upendo TV kwamba shirika hilo limefanya vyema kuwakumbuka wananchi wa jamii ya wafugaji waliopo vijijini, kwani huduma hiyo huwafikia kwa nadra katika maeneo yao.
Huduma ni nzuri kwa ujumla, ni nzuri sana. Ni nzuri kwa sababu binafsi nimeipata huduma bila changamoto ambazo tulikuwa tumezizoea katika maeneo mengine. Wakati mwingine unakuta macho kwa sababu hii hali ya vumbi na nini, kuna changamoto ya kuona. Sasa kwa sababu ya mazingira ambayo tunakaa, niliposikia kuna huduma ya macho, na mimi nikasema ngoja ni hakiki, kwa sababu jicho nafikiri ni taa ya mwili.
Nilipata tangazo la huduma ya vipimo na tumefika, tumepata huduma, tumehudumiwa, tumepata vipimo vyote ambavyo vilitangazwa.
Mtazamaji wetu, tupate mapumziko mafupi, kisha nitarejea kwa habari za kimataifa.